Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuingie kwenye story kidogo ya Musa. Itatupa picha halisi ya hawa jamaa. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4. Hapa ni Mungu alipokuwa anaitwa, Musa alipokuwa anaitwa na Mungu. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4, nitasomea mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako ukamshike mkia. Akaunyoosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamuita Musa, Musa alikuwa anajua heshima ya wito ni supernatural. Nitakuwa na kitu gani cha kuprove? Maana huku unakonituma mimi nimekulia, nimesoma, nimekaa kwenye jumba la ufalme, ninawajua namna ambavyo ni wagumu kuamini kwa habari ya Mungu bila kuwa na evidence. Akamwambia, wataniamini vipi kwamba wewe Mungu umenituma? Mimi sina shida ya kukuamini kwa sababu nimekusikia, lakini wao wataaminije? Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akamwambia fimbo. Akamwambia itupe chini. Alivyoitupa chini, fimbo ikageuka kuwa, Musa akakimbia. Alafu kwa nilivyokuwa nasoma, Musa hakukimbia mbali, alisogea tu pembeni. Ndio maana Mungu akamwambia iokote. Mungu akamwambia rudi. Najua ungekuwa ni wewe, ungeweza kupatikanika chanika. Mungu akamwambia iokote, maana aliruka akasogea pembeni akana shangaa. Alafu Mungu akamwelekeza, akamwambia shika kwenye mkia. Taeleza siku nyingine kwa nini Mungu akamwambia shike kwenye kichwa. Akamwambia shika kwenye mkia. Aliposhika kwenye mkia, yule nyoka akabadilika akawa fimbo. Lengo la huo muujiza, ili akienda akifanya huo muujiza waamini kama Mungu amemtuma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Musa akawa na confidence. Na kuna kitu kizuri sana cha kujifunza hapo. Maana ameona kwa macho yake sirini. Na ndivyo Mungu anavyofanya na watumishi. Vitu vingi kabla havijatokea madhabahuni tunaviona kwanza sirini. Haujaona sirini, usiende kupractice madhabahuni, utaaibika. Utaaibika. Unakaa na Mungu sirini, Mungu anakuelekeza atakavyovifanya. Inatupa ujasiri kuja mbele ya Farao. Inatupa ujasiri kwenda kwa waumini, kwa sababu tayari ninachokiongea nimesha kiona. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tunamwongelea Musa ambaye anajua system nzima ya Farao kwa sababu kakaa huko ndani. Kwa anajua kila kitu. Anajua mpaka ubishi wa Farao ulivyo. Lakini at least ameanza kuwa na supernatural power.
At least Farao anaweza kumsikiliza. Tuendelee. Kutoka mlango wa 7. Hapo Musa kwanza akaenda akaongea na mwenzake. Alipoongea na mwenzake wakawa wawili. Alafu Mungu akaja tena kuwapa maelekezo wakiwa wawili. Kutoka mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka 13. Kutoka mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka 13.
Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu asiwasikilize, kama Bwana alivyonena.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akamwita Haruni, Mungu akamwambia sikiliza. Kwa sababu Musa alijitetea, hawezi kuongea na nini, ana kigugumizi. Kwa siwezi kwenda. Mungu akamwambia utaenda na nani? Na Haruni. Kwa kwenye udhaifu wa mtu kuna opportunity ya wewe kuchomoza. Kigugumizi cha Musa kikampa nafasi nani? Kwa wakati mwingine mtafute mwenye kigugumizi. Sio kama umenielewa. Nasema mfumo kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hapa ndo jamaa anaanza kuchip in kwenye Biblia. Kwa sababu Musa na nini? Kigugumizi. Wakaenda kwa Farao. Musa ana maelekezo. Na sio tu maelekezo, ana picha kamili. Kufika pale kamueleza, tuachie watu tuondoke nao na nini, kwa ujasiri kabisa. Na akakumbuka kwamba Farao ukimwona ana sita sita, mnachukua fimbo mnafanyaje? Mnatupa. Kumbuka Haruni hajawahi kuona fimbo ikibadilika kuwa, ila anategemea imani ya nani? Kapewa story na Musa na kaenda kwa Farao. Kuna watu wengine wana imani za ajabu. Kwa wakati mwingine tafuta atakayebeba imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wamefika kwa mfalme. Musa akamwambia Haruni, dondosha. Haruni akatupa fimbo. Sasa nilikuwa nataka nisome hii story kwa upana sana. Nikawa najaribu kujua kwenye palace ya mfalme, kwenye ile miliki ya mfalme, alikuwa na wachawi kiasi gani? Sasa ukisoma tamaduni zao, kila mfalme alikuwa ana minimum ya wachawi 300 ambao hao kazi yao ni kuhakikisha kila kitu kwa mfalme kimekaa sawa. Kwa hiyo wachawi 300, lakini alikuwa na wenye akili wachache ambao walikuwa wanakuwa ni watano tu. Biblia za Kiingereza zinasema wise men. Kwa walipotupa tu wale nyoka, Farao akashangaa, ametupa fimbo Imebadilika kuwa nyoka. Na utaelewa kwa nini Mungu alimpa mazoezi Musa kabla ya Farao. Kwa sababu kama asingeona Musa angefanyaje? Angekimbia. Sasa unaleta muujiza wewe mwenyewe unaogopa muujiza. Kwa at least alishamjengea confidence. Kwa Musa akatupa, Haruni akatupa ile fimbo, fimbo ikabadilika kuwa nyoka. Ukiangalia mfalme hashtuki. Kwa sababu kitamaduni kulikuwa kuna michezo, maonyesho, ambao kwenye hayo maonyesho wale wachawi walikuwa wana uwezo wa kubadilisha fimbo kuwa nyoka. Kwa ndo maana alipoona kitu cha kwanza akaita wachawi, lakini kitu cha pili akaita wenye akili wawe pamoja na wachawi. Wenye akili walikuwa sio tu na akili za kibinadamu, ila walikuwa na wisdom ya kuweza kupambanua juu ya miujiza unaotokea. Kwa wakiangalia wanajua hichi kitu ni fake. Kwa any miracle ambayo ilikuwa inafanyika kwenye palace, lazima wenye akili walikuwa wanakuwepo pale ili waweze kuevaluate ule muujiza. Kwa walipotupa zile fimbo, wale wenye akili wakaangalia wakaona this is very real, so real. Hawa ni fimbo kabisa na imebadilika kuwa nyoka. Lakini hii dimension tunayo. Nakumbuka nimekwambia wachawi walikuwa minimum wangapi? Kwa maana yake wakapewa nafasi ya kutupa na wenyewe fimbo zao. Walipotupa fimbo zao, fimbo zikabadilika zikawa. Kumbuka nyoka wa Musa alikuwa
Mmoja.
Kwa hiyo tunazungumzia kama tuko kwenye lile hekalu, kama kiwango kilikuwa ni hicho cha minimum 300, anaweza kuwa alikuwa 500, lakini kila mfalme minimum waganga walikuwa 300. Maana yake tunazungumzia nyoka si chini ya 301. Wamekaa pale wanatembea. Jiulize, ungekuwa Musa tungekukamatia wapi? Kwa sababu moja, nataka uangalie kwa makini. Wakati Mungu anamwambia Musa, Mungu hakumwambia Musa kwamba na wao watabadili fimbo kuwa nyoka. Kwa kinachotokea hakijui. Na labda kwa experience yake, kwa sababu alikuwa anaona wanacheza michezo, kwa hiyo alikuwa anafikiri labda na wenyewe kitupa saa itatokea nyoka. Lakini nini kitatokea? Kwa sababu kama wameweza kubadilisha nyoka, manake muujiza wangu umefanyaje? Sema nyoka versus nyoka. Hapo ndo mechi inaanza. Kwa hiyo wale nyoka wakiwa chini, nilikuwa najaribu kutafakari. Biblia inasema ghafla nyoka wa Musa akameza wale nyoka waliotupwa na nani? Na waganga na wachawi. Swali moja la kujiuliza, nyoka wa Musa alikuwa ni mkubwa kiasi gani? Je, swali jingine la pili, kama aliweza kumeza nyoka wote hao 300, nyoka yule aliyekuwa ametokewa na Mungu akaangusha ikatokea, ndio huyu huyu aliyetokea pia kwenye hii palace kwa ukubwa huo huo. Maana yake kuna uwezekano mkubwa sana baada ya Musa kuangusha ile fimbo na wachawi kuangusha fimbo, Nyoka wa Musa aliongezeka kwa namna ya kuwa na uwezo wa kumeza nyoka si chini ya 300. Manake ndani ya muonekano wa nyoka mmoja kulikuwa kuna nguvu zaidi ya nyoka 300. Lakini ilikuwa inaonekanika nyoka. Sasa nisikilize. Nguvu ya Mungu inaweza ikaonekanika ndogo sana ndani yako, ila ina uwezo wa kudifiti wachawi zaidi ya 300. Na ndio maana Wakristo wengi wana hofu kwa sababu wanapima kwa kile wanachokiona, hawapimi kwa uwezo wa ndani wa kile wanachokiona. Sio kama unanielewa. Nyoka alionekanika mdogo, alikuwa mmoja, lakini ndani ya yule nyoka kulikuwa kuna uwezo mkubwa usiokuwa kawaida. Unaweza ndani yako ukawa unajiona una nguvu ndogo sana, ukawa unajiona wa kawaida sana, lakini kumbe ndani yako Mungu amekupa uwezo wa kudifiti maelfu na maelfu. Ndani ya kidogo unachokiona kimebeba uwezo wa kushinda makubwa. Biblia inasema yule nyoka akameza. Na sikiliza, kubaliana na mimi kwamba wakati wale nyoka wanamezwa, yamkini waganga walikuwa wanategemea watajitetea, lakini mbele ya macho ya Farao, mbele ya macho ya Musa, mbele ya macho ya waganga na wenye akili na Haruni, Musa akauona mkono wa Mungu ukifanya zaidi ya kile alichokuwa anakijua na zaidi ya kile ambacho aliambiwa. Kwa hiyo unawezekana unafahamu jinsi ulivyo, lakini bado hujui nguvu ulionayo ndani bado. Na yamkini umewasha kumwona Mungu akifanya, lakini bado hujamuona Mungu akifanya zaidi ya ulichowahi kuona Mungu akifanya. Ndio maana hatujipimi kwa kile ambacho tulimuonea Mungu akafanya. Hatujipimi kwa jana. Kwa sababu leo yetu Mungu anajifunua kwa ukubwa kuliko ilivyokuwa jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie, imani sio ujasiri. Imani ndani yako ni maarifa sahihi ulionayo juu ya hicho kitu. Unapopata maarifa sahihi juu ya kitu, imani yako juu ya kile kitu inaongezeka. Huwa nawaambiaga watu, mimi sikumbuki mara ya mwisho nimeomba lini kuhusiana na wachawi, sikumbuki. Kwangu mimi ni kitu cha mwisho kule chini kabisa. Lakini pamoja na kwamba nyoka wa Musa alikuwa na uwezo, lakini fahamu pia na waganga nao waliweza kutengeneza nyoka. Kwa hiyo kumbe kuna kitu ambacho kinaweza kupingana na wewe. Kwa namna ambavyo unaomba, pia upande wa pili kuna namna wanajipanga ya kuweza kukudefeat, na wenyewe wanatengeneza nyoka wao. Na siku utakapo present nyoka wako, na wao watapresent information yako. Kwa sababu Musa angeweza kukata maombi, wangetupa tule nyoka akasema, hizi taarifa sikuwa nazo. Haruni tuliambiwa kamata mkia, kakamate mkia haraka.
Na angekamata mkia, nyoka angebadilika kuwa nani? Alafu angebaki nyoka wa nani? Wa waganga. Mechi ingekuwa imefanyaje? Imeisha. Ndio wale watu ambao huwa wanakatisha maombi kabla Mungu hajakamilisha anachotaka kufanya. Alikuwa na siku 4, kaomba siku ya kwanza, siku ya pili kashikwa na usingizi, anasema siku ya tatu na nne nini, wakati hapa ninaona hali sio. Kumbe na jamaa wamedondosha nyoka wako. Hata kama una taarifa, take time. Angalia, kuna jambo Mungu anafanya. Kuna namna nyoka wako anaongezeka, anatanua zile muscles ili aweze kumeza wale nyoka wa adui.